Je, itakuwa rahisi kwa Young Africans kuvuna alama tatu au la?
Ninaomba wasikilizaji, watazamaji wa chaneli zenu zote waweze kujua Yanga Afrika kuvuka kwake kwenda hatua robo fainali ni mbingu na ardhi, kwa sababu yule MC Alger si timu ndogo kama watu ambavyo wanaifikiria. Nipo hapa kuuthibitishia umma, Yanga haiendi robo fainali, na popote pale watu watakaponiona kama Yanga itaenda robo fainali. Nilizungumza mwanzoni, nadhani na nywele zimenyolewa, mmeona zimepungua, lakini ni kwa sababu nilikuwa na ujua mpira ule mchezo Young Africans na Al Hilal ya Sudani. Ni kwa sababu Ibenge alikuwa ameshavuka, kwa hiyo hajawa na namna ya kutafuta matokeo zaidi ya yale. Lakini kama yule Ibenge angekuwa anataka kupata alama tatu, Young Africans ilikuwa haina uwezo wa kumfunga Ibenge, na ndio maana unaona dakika za mwanzoni wanapata bao lile la Aziz Ki puputu puputu, wanashinda. Lakini si kwamba Yanga ilikuwa imecheza vizuri sana kuliko Ibenge ama Al Hilal ya Sudani. Na kama ingekuwa Al Hilal inataka matokeo, ni wazi Young Africans isingeweza kumfunga Ibenge. Nitolee mfano, wakati Yanga ikiwa fiti kabisa pale kwa Mkapa Dar es Salaam, sote tulikuwepo, suluhu ya bila kufungana, wameenda kule Sudani, Young Africans wametoeshwa kwa bao 1-0, wameshindwa kwenda hatua inayofuata. Na hata safari hii pia tumeona Young Africans wanakutana na Al Hilal ya Sudani kwa Mkapa Dar es Salaam, dakika za mwanzoni na kipindi cha pili dakika za jioni kabisa, Young Africans wamelala bao 2 kwa mtungi. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu Ibenge alikuwa na quality kubwa. Sasa kuelekea katika mchezo huu dhidi ya MC Alger, ukiwatizama wale Waarabu na wahurumia sana Yanga, kwa sababu hebu fikiria wale wanataka alama moja tu, na kama unavyojua hawa Waarabu wakiwa na mtaji wa angalau ambao wameupata kwa sasa hivi, kwa sababu wana alama 8, ni wazi kabisa Young Africans ana jambo la kufanya. Na kwa quality ya Yanga na MC Alger, hata performance tu yake ya hivi karibuni, bado mimi nawapa MC Alger kwa asilimia 90, alafu Yanga naipa asilimia 10. Kwa sababu gani? Ukiwaangalia Yanga jinsi wanavyocheza, alafu nimewafuatilia wale Waarabu jinsi ambavyo wanavyocheza, wale wako juu zaidi ya Yanga, ila watu wanashindwa kuambia ukweli Young Africans kwa sababu labda wanasi wachezaji wapya kina Jonathan tu hao wamesajiliwa. Jonathan wanasema umri wake miaka 22, lakini ukimtizama kwa haraka haraka age yake, mimi nakataa, siwezi kusema kama ule mzee ana miaka 22. Hapana, yule ana miaka 30, ni sawa na kina Joash Onyango. Ni wanasajili wachezaji ambao wanatakiwa kuja kustafu, sasa wanawaleta Young Africans, kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo mimi nawapa tahadhari Yanga ambao kwa sasa wana matokeo yao kutokana na wasemaji wao pengine kuzungumza mpira, kueleza kwamba si Yanga itavuka, wanakuja kumaliza. Yanga nawapa tahadhari, hawezi kwenda robo fainali. Labda mpira of course una maajabu yake, mimi na ndio maana nasema ninatoa hata asilimia 90 kwa 10, nawapa MC Alger asilimia 10, asilimia 90, alafu Young Africans nawapa asilimia 10 pekee, kwa sababu Yanga hii tunayoiona bado inaanza kujitafuta. Alafu MC Alger mara hii wanakuja kwa Mkapa kama unavyojua. Mimi Waarabu ambao wanawaogopa sana ni Raja Casablanca. Raja Casablanca hata akija nyumbani kwako anapiga sebuleni, anapiga kwa kasi vile vile. Lakini ukija kwa MC Alger, kwa sababu tayari wana mtaji wa bao ama alama, wana alama 8. Kwa hiyo wanapokuja kwa Mkapa hawa wanakuwa wanajilinda zaidi, alafu wanakuwa wafunguki zaidi. Na kiona kipindi cha kwanza kikisha bila kufungana, na kiona kipindi cha pili kikisha bila kufungana. Ama pia naweza nikaona kipindi cha kwanza bila kufungana, kipindi cha pili 1-1. Yanga anakuwa na alama 8, alafu MC Alger anakuwa na alama 9 ambazo moja kwa moja wanaenda hatua ya robo finali, kwa sababu hawa ndio wanaostahili kwenda. Bado Young Africans haina quality hiyo. Tuache maneno maneno, tuache bla bla. Yanga ya kipindi kile sio hii ambayo tunaiona sasa hivi inacheza kama bado inajitafuta. Ni kweli ina wachezaji wazuri, lakini bado Sead Ramovic kwangu mimi hajaiwezesha Young Africans kwenye ule mpira wao wanaosema gusa achia twende kwao. Mimi nakataa. Hakuna cha gusa achia pale. Sasa ukiuachia mpira watu sana wanauchukua. Inatakiwa uguse uondoke nao kwa mpinzani wako.
Ukigusa na kuachia, maanake unagusa unaachia, tunaweka kambani. Na hii ndio dhana ambayo imekuja potofu, kwa sababu gusa achia, ukiuachia watu wanachukua wanakunyuka. Angalia wale wapinzani wao wa Simba na ile nini, si Kibwera si Kabwera si Ubwera si Ubaya Ubwela, yule wanasema si Shemaroni Fondo, beki hakuna, kwa sababu wewe beki unaanza kuchoma dakika kama zile, na nusura tutakuja tutaizungumzia Simba hapa kilichotokea. Kile ambacho kiliwakuta Simba ndicho ambacho kitatokea kwa Young Africans. Hawana ubora huo, hawana uwezo huo, na kama Yanga watavuka kwenda robo fainali, popote mtakaponiona, popote mtakaponiona, nazungumza kwa akili timamu, kama Yanga itavuka sasa, nataka kipara kinyolewe, mafuta yapakwe kichwani, na sitatembea na kofia wala nini, na uhalisia na 90% za kuipa MC Alger matokeo.
Unazungumza kwa kujidai, kwa kujinasibu, kwa kujiamini. Kipi ambacho umekiangalia zaidi kwamba unapa nafasi kubwa MC Alger?
Ndio. Hivi wewe wale Waarabu waogopi, ndugu mtangazaji? Yaani wale jamaa kwa sababu wana mtaji wa goli moja, huku wanakuja kujilinda, hawaji kucheza mpira. Falsafa ya Waarabu mara nyingi wao huwa wanakaa nyuma ya mpira kwa muda mrefu, alafu wanajitengenezea tu kimpaka chao pale katikati, hawataki kuvuka. Yaani wao wanaishia huku kunyuma tu, wanacheza huku kunyuma. Ukivuka unakutana na safu ya ulinzi. Wale washambuliaji wote nakwambia watakuwa nyuma siku hiyo. Kule mbele wanambakisha mchezaji mmoja tu ambaye anakuja anatingisha anarudi, anatingisha anarudi. Sasa The Young Africans wao ninawaona Sead Ramovic ataanza kwa kufunguka kutaka matokeo. Ndugu yangu, itakuwa ni kilio na kusaga meno Ijumaa. Young Africans haina ubora wa kuwafunga Yanga hata mara moja. Nazungumza na lamba hapa. Haiwezi kabisa. Ndio.
Sasa tuzungumze mpira. Tuzungumze mpira kwa maana ya kuongea uhalisia. Kwa kawaida huwezi kuweka timu nyuma kwa masaa yote kwa timu ambayo inakupa pressure. Na mpira ni mchezo wa makosa. Kwa notion ambayo unayo kwamba Mwarabu atakuja tayari ana mtaji, atakuja kujilinda.
Na Yanga haina ubora.
Kwa Yanga hii inavyocheza, kwa staili ambayo inacheza, pressure ambayo inawapa wapinzani.
Pressure ipi wewe unaizungumzia? Sikiliza bwana.
Yaani sasa hapa basi unipe nafasi nizungumze kidogo ili tuelewane.
Yanga anayoisemea huyu ilikuwa ni Yanga ile. Haya sawa. Ndio.
Sisi tukawa tunazungumza tu kwamba kila mtu anapiga makelele.
Ndio.
Tuzungumze kwa nafasi. Kwa mchezo ambao Yanga amecheza na Ibenge, umezungumza vizuri sana kwamba Ibenge alikuja tu kwa sababu alikuwa amepita, ameshavuka.
Alishavuka. Naam.
Ni kweli. Unaweza ukawa uko sahihi. Quality ya Yanga na timu yake na wachezaji wake, unahisi kwamba Belouizdad alifungwa pia kwa fluke?
Sio Yanga hii. Na sio kocha huyu.
Unahisi TP Mazembe kwa misimu yote alifungwa kwa fluke?
Yaani wewe
Je, unahisi Dodoma walifungwa kwa fluke?
nakusaidia tu. Wataje na Tabora pia.
Unahisi Fountain Gate walifungwa kwa fluke?
Wataje na Azam FC usiwasahau.
Unahisi Simba walifungwa kwa fluke?
Ndio.
Unahisi Azam walifungwa na kuifunga Yanga kwa fluke? Unahisi timu zote KMC na wengine wote walifungwa kwa fluke? Brother, mpira unazungumzwa kwa namna tofauti. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, kwa vijana kama hawa ambao wanatoa ahadi, ili haya mambo ya kuzungumza vitu kwa mihemko yaishe katika nchi hii na watu waanze kuzungumza mpira.
Huu sio mwemko. Kwanza ni kuweke sawa.
Tuhakikishe kwanza hichi kichwa Jumamosi kinanyolewa na mafuta tunampaka vizuri tu.
Ukweli uko hivi, ukweli uko hivi. Wote subiri basi. Wote uliowazungumzia wewe, tutakutana kwa Mkapa. Wote tunaenda kwa Mkapa pale. Tutakaa sehemu moja. Yanga haiwezi kumfunga MC Alger kwa sababu gani? Hizo timu zote ambazo zimecheza na Yanga, Yanga ikapata matokeo. Mbona hujahitaja Tabora? Mbona hujahitaja Azam FC? Wakiwa Azam wanataka matokeo, waliwafanya nini pale Yanga? Tabora wale tunaowajua Tabora wale walimanyuki wale wana mpaka ufuta wale waliwatendea nini Young Africans? Hao ndio wangewazungumzia, alafu wazungumzie Al Hilal ambayo
Kwa hiyo quality ya Yanga unaipima na mechi ya Tabora na mechi ya Azam, kwa sababu tu
nimekutolea mfano wa kujipata kwa Yanga, alafu huyu ni kocha mpya.
katika mechi 15 Yanga amefungwa mechi 2
Ndio, manake na Azam na Tabora.
na Tabora. Huyo mtu unasema hana timu, timu yake ni mbaya.
Timu yake ni ya kawaida.
Azam amefungwa, taratibu tu.
Sijasema
Azam amefungwa mechi, yani kama tunaangalia result wise, tunataka tuangalie tu matokeo, tunataka tuangalie tu timu ilifungwa katika mazingira gani.
Tunataka tuangalie timu iko katika transition ipi. So, Man City yenyewe, Man City mpaka leo ina struggle kurudi katika fomu yake kwa sababu wachezaji wametumika miongo minne mfululizo.
Kwa hiyo Yanga wametumika miongo minne.
Obvious.
Yanga ni miongo mingapi sasa hivi?
Obvious. Miongo mitatu.
Maanake hawa wachezaji wamechoka Na ndio maana nakwambia sasa kwa kuchoka wazee hao.
Na kuchoka kwao ni lazima sasa, ni lazima, subiri kwanza, ni lazima sasa miili ianze kuregain ile fatigue kidogo kidogo irudi. Na Yanga hii tunavyozidi kuendelea, fatigue inaanza kuondoka kidogo kidogo tu na inajiswitch katika performance yake na katika mfumo wake. Yanga kuna mechi kadhaa nyuma hapa kati ya Tabora na Azam na hizi mechi kadhaa Yanga ilikuwa na struggle sana kukaa katika peak ya wachezaji wake, lakini kadri muda unavyozidi kwenda Yanga ilikuwa inajipata. Yanga na momentum ya timu na morali ya timu inazidi kupatikana. Mimi niseme hivi, mimi naweza nikawa tofauti kidogo na mheshimiwa kwa maana hii, mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kufunga, alafu kuna draw. Chochote kinaweza kukatokea. Kwa nini nampa Yanga advantage? Nampa Yanga advantage kwa sababu kwanza ni home ground advantage, kitu ambacho amesha kiprove mara nyingi. Belouizdad Yanga ilikuwa anatakiwa kupata goli 3, lakini alipata goli 4 na mpira mkubwa, na sio Belouizdad kwanza sasa hivi haikuwa timu ndogo. TP Englebert Mazembe ilikuja hapa imefungwa zaidi ya mara mbili mara tatu. Zimekuja timu nyingi sana hapa kwa Mkapa. Na huyu anayekuja raundi hii, wakati Yanga anacheza na TP Mazembe kule Lubumbashi, watu walisema TP Mazembe ndio hii imerudi. Lakini the moment Yanga amerudi kwa Mkapa, ilikuwa ni Yanga tofauti kabisa. Why? Je, kwa mtu okay, labda hawa TP Mazembe walikuwa hawataki kucheza haya mashindano, walimwachia Yanga. Sio kweli. Quality ya Yanga ndio ilidetermine na kuamua matokeo ya TP Mazembe. Sasa katika kitu ambacho mimi nakisema, Yanga kama Yanga inaweza ikapata matokeo na inaweza ikakosa matokeo na inaweza ikapata draw, yote yanawezekana. Lakini mimi kwa mechi ya Jumamosi, kama mtu ambaye ninauchambua mpira na ninaufahamu mpira, situmii hisia, naangalia performance, current performance ya timu, lakini pia psyche na morali ya timu na home ground advantage. Yanga ana uwezekano mkubwa wa kupata matokeo. Mengine atakayotokea hapo ni mpira unaamua. Nani aliamini kwamba Yanga anakwenda kupata matokeo kwa Ibenge?
Mimi nilijua iko hivi. Umehitimisha?
No, nataka nizungumze tu.
Malizia
Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba Yanga angepata matokeo kwa Ibenge.
Sasa timu mpaka kocha amejitokeza jamani, watazamaji. Mpaka kocha Ibenge anakuambia kabisa wachezaji wangu ninaenda kuwapa mapumziko kwa sababu wameshanipa nilichokitaka kutinga hatua robo finali.
Sasa Ibenge alianza na kikosi chake chote kamili kama kilivyokuwa.
Akasema anaenda kutoa ule wastani wa kuwapa mapumziko wachezaji. Maana yake ni nini? Ukiangalia Ibenge alishavuka. Hivi nyinyi jamani, tukubaliane, kwani Yanga hizi alama 7 kazipata kwa kina nani? Utatizama kapata kwa hawa TP Mazembe alama 2. Umeelewa vizuri?
Alama 4.
Alama 4. Maana yake kule akapata suluhu, 4.
Kachukua moja, tatu kachukua kwa Mkapa.
Timu moja dhaifu, TP Mazembe kachukua 4.
Leo Mazembe dhaifu.
Timu moja dhaifu katika sio inaburuza mkia. Alafu kaja kuchukua alama 3 kwa Al Hilal ya Sudani ambao ishavuka. Hawautaki huo mchezo, lakini kwa kukamilisha ratiba inabidi wacheze, ndio kachukua hizo alama 7. Sasa anakuja kukutana na mtu ambaye
Kwa hiyo unataka kuiambia CAF kwamba Ibenge ameuza mechi, amepanga matokeo.
Sina maana ya kuuza mechi, amerelax kwa sababu ameshavuka.
Kwa ule mchezo uliokuwa unauona, kwa ule mchezo uliokuwa unaona, unaona kabisa Ibenge amerelax.
Nikutolee mfano Tangu tena pale wamejitahidi tu kushikilia kwa sababu walishavuka, wanakunywa na juisi wale. Huu mchezo unaokuja wa Jumamosi, tukubaliane ukweli jamani, tutakimbiana pale kwa Mkapa. Mimi nimeitizama Yanga vizuri, nimeisoma. Sijasema kwamba Yanga ni wamechoka na kuchakalika, ila MC Alger, MC Alger wana ubora kuliko Young Africans na MC Alger watakuja kulinyamazisha taifa.
Sasa usije huku, baki huko huko. Baki huko huko.
Mimi nimekaa pale kwa sababu wale Waarabu wanachokuja wanakuja na mtaji wa kuongoza kwanza, wana alama moja mbali na hawa Young Africans wenye alama 7. Kwa hiyo wanachokuja wanajilinda zaidi, wanashambulia mara chache. Na kwa nini Waarabu ndio mfumo wao, falsafa yao? Tumewashuhudia Al Hilal, Al Ahly wa Misri walikuwa wakija kwa Mkapa kama wachezi vile, lakini wanaondoka na alama hivi karibuni. Sasa hivi uwanja kwa Mkapa Dar es Salaam, tukizungumzia Young Africans, ni kweli ipo nyumbani, ni kweli inacheza na mashabiki tofauti na wale wapinzani wao ambao walitiatia fujo hapa, mashabiki wao na wamefungiwa. Na niwapongeze pia CAF kwa sababu wamewanyoosha wale, kwa sababu wao huwezi kupiga viti. Serikali inatengeneza viti pale kwa Mkapa Dar es Salaam, wao wanang'oa viti alafu unataka serikali. Wewe ni nani? Lazima ifike hatua watu waheshimu mpira wa Tanzania.
Tena wamedelay kwa sababu juzi kuna mtu alizungumza akazungumza vizuri akasema CAF wamechelewa kuwashughulikia Simba mashabiki. Fungilia mbali na mashabiki wengine, itakiwa Simba wafungiwe mpaka robo, sio tu hii hatua, yani mpaka robo wacheze bila mashabiki ili kuwashikisha adabu. Sasa Young Africans inaenda kucheza, lakini sioni kabisa, yani hata nikiangalia kushoto kulia, sioni Yanga ikipata matokeo mbele ya MC Alger.
Uzuri mmoja, hili ni taswira ya mtu binafsi.